Ama?
Hizi zote ni furaha na shamra shamra za ubingwa. Tuko nazungumzia timu yetu imefanya vizuri. Huu ni msimu wa tatu mfululizo kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo na kila sababu ya mwananchi kuweza kuvimba na kufurahia kile kinachoendelea. Na kikubwa tunaendelea kufanya shamra shamra za ubingwa mpaka msimu utakapokwenda kuanza. Na ndio hicho ambacho tunachojivunia hivi sasa. Tuna enjoy na mziki mzuri ambao unaendelea sasa hivi, tuko hapa TTG na leo tunafanya party fupi ya kuendelea kusherehekea ubingwa ambao tumeupata. Yes, tunafahamu kwamba safari hii tumepata ubingwa mara mbili kupitia, nazungumzia ligi kuu ya Tanzania bara NBC, lakini pia tumepata ubingwa wa Cup Confederation wa CRDB Bank, tumepata ubingwa. Kwa hiyo na kila sababu nyingi za kuendelea kujivunia na kuvimba ikiwa kama mwananchi. Yes, ni hivyo.
Wengi wangependa kujua kwamba maandalizi yenu ya shughuli ya kwenu ya leo mmejipangaje ama yapoje?
Kifupi leo tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunajivunia sana kwa mafanikio ambayo timu yetu ya Young African imeyapata, na kupitia sisi wananchi na ni mashabiki kindakindaki, na vile vile kama tunavyozungumza ni muhimu kukata kadi ya wanachama. Kwa hiyo leo tumejiandaa kuhamasisha wengine pia waweze kupata, kama ambao hawajakuwa wanachama wa Young African basi waweze kukata kadi zao, kila mmoja awe na kadi yake, na ambao hawajalipa basi waendelee kufanya malipo ili tuendelee kuboresha timu yetu, timu yetu endelee kupata pesa, mfuko uweze kunona na tuweze kupata mazuri zaidi. Na ndio maana siku ya leo tuko hapa. Kwa hiyo tumejipanga kwa burudani, lakini pia tumejipanga kwa ajili ya kukumbushana sisi tuweze kufanyaje, tuweze kuwa wanachama, watu waendelee kukata kadi zao, yes, ya wanachama.
Na swali la kizushi kidogo, ningependa kujua ama na mtazamaji pia angependa kujua kwamba upendaji wako au upenzi wako wa Young Africa ni kwa umeanza nao mwaka gani?
I say, mimi nimeanza kuishabikia Yanga kipindi ambacho cha kina, nazungumzia Mrisho Alf, no, Kasim Babi. Yes, enzi za kina Kasim Babi. Mimi ndo nimeanza kuishabikia timu ya Yanga.
Enzi za Vodacom Federation.
Yes, mimi ndo nimeanza kuishabikia Yanga enzi za kina Kasim Babi. Kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka leo mimi ni shabiki wa Yanga.
Kindaki ndaki.
Enzi hizo kina Peter Manyika pia, sijui kama unamfahamu. Yes, mimi ndo nilikuwa ni shabiki wa Yanga, nimeanza kushabikia mpira wa Yanga. Kwa hiyo mimi sio wa leo kusema kwamba nimekuja juzi, hapana. Lakini pia tunafurahi kuona kwamba ongezeko la mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wengi, na hii yote inakuja kutokana na kufanya vizuri kwenye mashindano, lakini pia kwa kupata uongozi mzuri ambao kupitia chini ya Engineer Hersi Said tunafanya vizuri, na hichi ndio kitu ambacho tunaweza kujivunia kwa sasa. Yeah.
Jambo zuri ni kuwa na muungano ama ushirikiano bora na timu yako. Je, kwa wale ambao wanakuwa hawana uhalisia wa timu yao, wanakuwa hawana ushabiki kindakindaki, timu ikifungwa basi sio ya kwao tena na mimi upande wa pili, una maneno gani ya kuwapatia?
Kubwa kwanza, au sio watu wa kuweza kuwafikiria kwa sababu hawajafanya maamuzi, na mtu saidi yule ambaye anaamua kufanya maamuzi, na mwisho wa siku ili uweze kuipata burudani basi ni lazima uchague sehemu moja, kwa sababu leo hii sisi tuna furaha, lakini nyuma tulikuwa hatuko na furaha, sijui umeelewa. Sasa pale ili kuipata furaha zaidi na kuweza kuvimba kama hivi tunavyovimba, ni lazima upitie misukosuko, sijui unaelewa. Na ndio maana nasema ili umpate mwanamke sahihi ni lazima umhangaikie, lazima akusumbue, alafu mwisho wa siku unakuja kujivunia. Na hata ukitaka kuenjoy na gari yako lazima we mwenyewe au mafanikio ya kwako lazima utoe jasho, ili ukikaa mezani unasema naam, hili ni jasho langu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahama wanakwepa ili waende wakapate burudani sehemu nyingine, wale wabaki, wale sio wa kwetu. Wa kwetu ni wale ambao wanaendelea kubaki na tunafurahi nao, na burudani ndio iko hivyo siku zote. Yes, kuna machungu na raha yake. Kwa hiyo kama ametuama au watu wache waendelee kuhama hivyo hivyo, wapate shida huko walipo sasa hivi, watu wache na raha zetu. Yes, iko hivyo.
Kwa hiyo hamna hata cha kuwatia moyo.
Sisi hatuna cha kuwatia moyo. Hao na makolo wote ni kitu kimoja tu tunawachukulia. Yes. Kwa hiyo waendelee kupata shida zao, sisi tutaendelea kupata burudani zetu kama wanayanga, tuendelee kufurahi. Hivyo ndo tumejipanga kwa staili hiyo.
Baada ya mateso ya misimu minne mfululizo, hatimaye misimu mitatu na nyinyi mnakuwa mnawaangamiza wale ambao walikuwa wakiwanyanyasa kwa misimu minne mfululizo. Kwa wewe kama mshabiki wa Young Africans, ningependa kusikia ama kujua shauku yako kuelekea katika msimu wa ligi ujao 2024 2025 upoje?
Kiukweli kwa sasa sisi tunapenda kusema kwamba hii ngoma bado.
Hii ngoma ni mbichi mno, sijui umeelewa. Ushindi wa kuchukua mara tatu mfululizo, wao walichukua mara 4, lakini sisi nasema bado tutaendelea kuchukua mpaka mara 30 wakizubaa, mpaka mara 30 wasipojiandaa kisaikolojia, na wakija kwa lengo la kutaka kushindana na sisi watachelewa, kwa sababu Yanga ilikubali, sisi tulikubali kuingia kwenye utaratibu na tukuhitaji kushindana, na ndio maana tulihitaji kuiandaa timu, tulihitaji kuandaa uongozi sahihi. Uongozi wa mwanzo ulikuwepo kuhakikisha wanachagua viongozi sahihi ambao wakuja kuendeleza wao walipoishia, na tumefanikiwa hilo. Lakini wao wakienda kwa kurupuka, sisi tutawapiga kila kukicha na tutawapa shida mwanzo mwisho, na hizi raha hazitoishia hapa, raha zitaendelea. Lakini kikubwa ni kuendelea kukata kadi ya wanachama, watu wajisajili, watu waendelee kulipia ada zikiwa zimekwisha, waendelee kufanya hivyo. Hii itatuhakikishia sisi tuweze kufika pale tunapopataka. Yes, huo ndio utaratibu ambao upo. Kwa hiyo sisi nizidi kusisitiza kwamba wao shida ambazo wanazozipata sio shida zetu, lakini niwahakikishia kwamba mtaendelea kupigwa na tutawapiga. Majuzi kati nilitoka kuzungumza nikasema kipigo ambacho tunavyovitoa hivi vitaendelea. Nikaambiwa kuhusu Azam, nikaambia na pia Faisali, nikasema kinyago tulichokichonga hakiwezi kututisha, na ndo kile kilichokwenda kutokea. Sisi ni mabingwa wa CRDB CAF Confederation, umeona, na ni mabingwa wa NBC, ni mabingwa. Kwa maana hiyo sisi tuna kila sababu ya kuendelea kuvimba, tuna kila sababu ya kuendelea kulinga. Hawa wataendelea kupata shida misimu yote iliyokuwepo na inavyokuja, na kuna vyuma vinaingia. Nafikiri unaelewa, kuna vyuma vinavyoingia, kuna vipo utakavyoviambia thank you, na kuna vipo ambavyo utakavyoviambia kwamba karibuni, we welcome, tuje tutoe dozi mwanzo mwisho. Huo ndio utaratibu ambao tuko nao.
Kwa hiyo ni dozi endelevu.
Hii ni dozi endelevu kama dozi ya mseto. Unajua dozi ya mseto ni ndefu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa kichapo hivyo hivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo hilo kwa mimi niwaombee shaka, sisi tutaendelea kufanya vizuri, na cha msingi na kusisitiza, kwa sababu kesho yenyewe nafikiri unafahamu tunaenda kwenye mkutano mkuu. Umeona, ikiwa kama wananchi ambao matawi yanafahamika yako register yanatakiwa kufika pale, umeona, kwa ajili ya kwenda kujua kipi ambacho uongozi umetuandalia, inaenda kutupa utaratibu gani ambao wameuandaa, kutupa mrejesho yaliyotokea nyuma ya msimu ambao umekwisha, kama ulivyo utaratibu wa siku zote msimu unapokwenda kuisha. Na hii ndiyo kauli thabiti ya sisi kujua cha kwetu, kipi tumevuna, kipi tumepanda, kipi cha kuongeza, kipi cha kupunguza. Ndio utaratibu ambao tuko nao. Naam, asante sana.
Nashukuru.